Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero mkoani Morogoro. Kipindi changu cha pili hiki, kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu kwa kuendeleza utamaduni wa Bunge Bonanza. Na ametangazia kwamba tarehe 31 tutakuwa tuna bonanza kati ya Simba na Yanga katika michezo mbalimbali. Mimi mara nyingi nakuaga ndio namba moja katika kukimbia mita 100 mbio, na ni golikipa wa timu ya bunge, lakini timu ya bunge ya Yanga pia. Sasa mabonanza haya tumepata experience na tunawaambia watu wa Simba, ile biashara kukodisha watu wa mtaani waache, tucheze wabunge wa Simba, wabunge wa Yanga na watumishi wa Yanga na watumishi wa Simba. Ndio tunakuwa na bondi ya Bunge Bonanza. Sasa tunampa salamu code, na kodi za siri bwana Festo Sanga, aachane kuimanage timu ya Simba kuleta kukodi majeshi. Sisi wabunge tumeshazeeka zeeka, hatuwezi kukimbiza na vijana mtaani. Kama anataka apate test ya kupigwa kipigo cha mbwa mwizi, basi hakikishe tunacheza watumishi na wabunge wa Simba, watumishi na wabunge wa Yanga. Kwa pamoja tutakuwa na bonanza, tutakuwa na football nzuri sana, na hakika Yanga itashinda na tutawachapa Simba. Nasema ni kitu lengo kama alivyosema kwenye kikao, lengo la bonanza hili ni kujenga umoja. Sisi kama ndugu tunaishi hapa, Mungu akipenda miaka 5 yote tunajamiana kwa pamoja, kwa maana ya misiba, sherehe, furaha na changamoto zozote za maoni na ushauri. Kwa hiyo bonanza hii itatupa umoja, lakini pia itatujengea afya. Kutokana na kazi za kibunge hapa, unaweza mtu kujisahau kufanya mazoezi, lakini ukiwa na mabonanza haya na matisho mara kwa mara, tunakimbia, tunatembea, tunafanya football, inaweza kutusaidia kwa kiasi kubwa sana kujenga afya zetu na tukawa watu imara zaidi.
Naitwa Kijakazi Yunus Mohamed, ni mbunge wa viti maalum nikiwakilisha wanawake wa mkoa wa Lindi. Kama ambavyo tunafahamu, tarehe 31 mwezi huu Jumamosi tutakuwa na Bunge Bonanza tukidhaminiwa na Benki ya Azania. Kwa hiyo naomba kwanza niwahamasishe wabunge wenzangu kujitokeza kwa wingi, hususan wabunge wa timu ya wananchi, timu ya Yanga. Na nataka niwaambie tu kwamba wale wabunge wanaoshabikia timu ya Simba ambao wamekuwa wakijigamba kwamba wao ndio wanachukua makombe mwaka huu au awamu hii, Yanga tunachukua kombe. Yani hilo halina ubishi kwa sababu timu yetu ukiangalia timu imekamilika, timu iko imara, timu thabiti kabisa. Kwa hiyo wajipange vizuri, siku ya Jumamosi lazima tuwapige kama ilivyo kawaida Yanga kuwapiga timu ya Simba. So mimi nitakuwepo, nitashiriki na nashiriki michezo mingi sana. Siku ile nitakimbia riadha mita 100, lakini nitacheza mchezo wa netball, nitacheza volleyball. Kwa hiyo ni nyie tu mashabiki kuja kutazama, lakini vile vile waheshimiwa wabunge tujitokeze kwa wingi ili kuweza kushiriki. Tunafahamu kwamba umoja ni nguvu, lakini michezo hii inaleta umoja, michezo inaleta ushirikiano, michezo inaleta watu pamoja. Kwa hiyo ukizingatia tu kwa wabunge wapya wengi tu, asilimia kubwa ya wabunge hili ni wabunge wapya. Kwa hiyo itatufanya tuwe pamoja, tufahamiane sisi wapya, lakini vile vile na wale wabunge wa zamani.